Kwa majina naitwa Jacob Aloisi Siai, ni katibu wa CCM wa wilaya ya Kinondoni. Mimi nimewasili hapa Kinondoni tangu mwezi wa 10 mwaka 2022, na kwa kweli tangu tumefika Kinondoni tumekuwa tukifanya majukumu mbalimbali ya kiutendaji, lakini haswa kubwa tuliona tufanye jambo la kukifanya chama kiwe salama zaidi kwenye mali zake na haswa viwanja vyake ambavyo vinamilikiwa na chama katika maeneo mbalimbali ya wilaya yetu ya Kinondoni. Kwa katika wazo hilo tulikuwa na, of course, Chama cha Mapinduzi kinamiliki maeneo mengi ya viwanja ambavyo viko katika wilaya yetu, na maeneo hayo baadhi ya maeneo hayo hayamilikiwi kisheria kwa maana ya kuwa na hati miliki, ingawaje hayana migogoro, ni maeneo ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tuliona ni vizuri kama chama tuwe na mpango maalum wa kuvifanya viwanja hivyo vya chama vikae kwenye utaratibu mzuri wa kumilikiwa kisheria. Na katika kufanya hivyo, Chama cha Mapinduzi kupitia kamati ya siasa ya wilaya iliona iunde kamati maalum ambayo itakuwa na uwezo wa kufuatilia viwanja hivyo na viweze kuwekwa katika utaratibu mzuri wa kumilikiwa kisheria. Kamati hiyo tumeiunda kupitia kamati ya siasa ya wilaya na imeanza kazi tayari tarehe 11 ya mwezi huu wa kwanza 2023. Inapita katika maeneo yote ya chama ambayo yanamilikiwa na chama ili yaweze kupata hati miliki ya maeneo hayo. Sababu ya kufanya kazi hii ya kutafuta hati ya maeneo ya chama, ya kwanza ni maelekezo. Tumepewa maelekezo na katibu mkuu kwa maandishi tuhakikisha maeneo yote ya chama yanamilikiwa kisheria. Lakini la pili, kumekuwa na migogoro ya hapa na pale inayotokea kati ya Chama cha Mapinduzi na baadhi ya taasisi zingine au watu binafsi kuhusu maeneo yake ya chama. Lakini pia tumeona ni vyema maeneo yetu tuyamiliki kisheria ili tuweze kufanya uwekezaji katika maeneo hayo. Maeneo mengi ya CCM katika wilaya ya Kinondoni ni maeneo muhimu ambayo yanaweza kutumika kwa ajili ya uwekezaji wa shughuli mbalimbali za kibiashara za kisasa ambazo zinaweza kukiletea chama faida. Kwa hiyo tukaona ni vizuri maeneo hayo ili yaweze kuwekezwa ni lazima yawe na hati miliki ili kuondoa hali yoyote inayoweza kupelekea mwekezaji kupata hasara katika maeneo hayo. Kwa baada ya kufanya hatua hizi mbalimbali za kuzipatia hati maeneo hayo, tutakwenda kwenye hatua nyingine ya kutengeneza mwongozo wa uwekezaji wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kinondoni, ambao mwongozo huo utamsaidia mtu yoyote kujua maeneo ya CCM yaliyopo katika wilaya yetu ili yaweze kutumika kwa ajili ya kufanya uwekezaji wa namna mbalimbali ambao unaweza kukiletea chama faida katika wilaya yetu. Jambo jingine ni taarifa ya utekelezaji wa ilani ya CCM katika wilaya yetu ya Kinondoni. Sasa serikali ya Chama cha Mapinduzi katika wilaya yetu imefanya kazi kubwa sana katika nyanja mbalimbali: afya, elimu, maji, umeme, barabara na kadhalika. Na tumetoa maelekezo kama chama kwa madiwani wa CCM, wabunge wa CCM na wenyeviti wa serikali za mitaa kuhakikisha wanapeleka taarifa hizo katika kamati za siasa na halmashauri kuu ya matawi na kata husika. Lakini kabla ya kupeleka taarifa hizo wanatakiwa kutembelea miradi hiyo. Kamati ya siasa ya kila ngazi inatakiwa kutembelea miradi iliyotekelezwa katika maeneo yao ili waweze kuifahamu, kuielewa na kuhoji serikali katika maeneo hayo kuhusu kazi zilizofanyika, thamani ya pesa iliyotumika, viwango vya miradi ilipofikia na kama imekamilika, na je kama wananchi wananufaika na miradi hiyo katika maeneo yao. Kwa hiyo tumefanya hiyo kazi na katika wilaya yetu kata karibu zote zimeshawasilisha taarifa. Lakini kwenye matawi kazi hiyo inaendelea pia kufanyika, na tumetoa maelekezo sasa baada ya kusoma taarifa hizo katika vikao vya ndani vya chama, madiwani na wenyeviti wa mitaa na wabunge waanze kufanya ziara na mikutano katika maeneo mbalimbali ya kata na matawi yao, ili wawaeleze wananchi vile vitu ambavyo serikali imefanya na wao wamefanya katika maeneo hayo, ili wananchi waweze kufahamu kazi ya serikali katika maeneo yao, na yale ambayo yanaonekana katika maeneo hayo hayajafanyika wawaeleze pia kwa nini hayajafanyika na hatua gani zimechukuliwa ili ziweze kufanyika kazi hizo.